Shikilia hapo.
Kinango hoye! Wapi kelele ya kina mama wewe? Vijana eh? Vijana ha! Mheshimiwa Raila, wanasema dalili ya mvua ni mawingu, nyota njema huonekana alfajiri. Kwa umati huu Mwavumbo, baba ushapita. Kweli si kweli? Kwanza nataka niongee habari ya Boga Safi. Wanasema nini? Boga tena boga lenyewe lililo safi. Wapi kelele yake Boga Safi wewe? Mimi nataka kuambia watu wa Kinango, Baba Raila akiwa pale juu lazima awe na majemedari, mejemedari wa nguvu, majemedari ambao katika tajriba ya elimu wako chonjo. Tunajua hapa Boga yuko chonjo, Safina yuko chonjo. Tena pia tupate waledi ambao they have experience katika mambo ya governance, katika mambo ya uongozi na katika mambo ya development. Jamani, Boga Safi wamehitimu kitengo hicho wewe, ama sio? Number 3, tunataka watu ambao ni wasafi kama pamba, hawana dosari ya kuiba pesa za kaunti ya watu wa Kwale zikiwemo za Kinango. Kwa hivyo kama jina lilivyosimama, Boga Safi, Boga hana kashfa ya kuiba popote. Amekuwa katika ile wizara kama PS na ameziba mashimo yale ambayo yaliwekwa na yule Arab Tanga Tanga wakati aliiba pesa za mbolea, wakati aliiba pesa za mahindi, wakati alifanya viwanda vya sukari viweze kufungwa. Boga Safi na mama yetu Safina lazima tumwangalie kwa jicho la huruma. Atakuwa jemedari jenerali wa Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hapo tuangalie vizuri sana. Sawa sawa jamani. Lazima tuangalie majemedari. Huku chini mimi najua ni Azimio, lakini tuko pia na Simba Jike, Mama Zulea Juma. Wapi kelele yake ya Mama Zulea Juma wewe? Women Rep naona tuko na warembo wawili, lakini pia najua yule mrembo mmoja mdogo yuko chonjo, lakini unajua ukitembea, ukizaliwa lazima kwanza ubatue batue ndio uanze kutembea. Yeye hata pale kidogo tunajua tutamweka hata nafasi nyingine, lakini Mama Masito ako pale kitambo, tumwangalie na jicho ya huruma. Ama sio jamani? Ama sio jamani? Nataka niwaambie watu wa Kinango, aliye na suluhisho za matatizo ya watu wa Pwani na watu wa Kinango ni Baba Raila Amolo Odinga. Ya kwanza kabisa, kwa miaka nenda miaka rudi, mama wa Kinango anabeba maji mgongoni, mgongo umebeta, mgongo umeshindwa hata kubeba mimba, ukibeba unakuwa na shida kwa sababu ya matatizo ya maji. Suluhisho liko na Baba Raila Odinga, suluhisho liko na Boga Safi. Nataka niwaambie historical injustices, mashamba yetu ya Waduruma, ya Wadigo, ya Wakamba na wakazi wa Kwale kwa jumla, ambayo yamenyakuliwa kiholela, ambayo yamenyakuliwa kiholela. Hata juzi wakati Titanium Base imekuja, watu walilipwa pesa ndogo, watu walilipwa pesa ndogo na mashamba yetu yakachukuliwa. Kweli si kweli? Na sasa mkimpa Arap mashamba, kama mnavyojua, akionacho akitolea macho ataka kukinyakua, japo sicho chake akitolea macho ataka kukichukua. Saa hizi milima ya Zombo kulio na mashamba yetu ambayo yako madini, ameanza kuyachorea, ameanza kuweka vichuzi wake na wameanza kuchukua hiyo mashamba. Mimi nawaambia atakayetutatulia ni Raila Amolo Odinga, mtetezi wa wanyonge.
Kiongozi ambaye ameteseka kwa maisha yake yote, hajakuwa na raha akiweza kutetea Wakenya. Ameleta ugatuzi ni Baba Raila, ameleta demokrasia ni Baba Raila Odinga, pesa mashinani ni Baba Raila Odinga. Saa hizi anazungumzia Baba Care, kina mama tuzae bure bilashi, bila shilingi kutoa. Kina mama tupate ajira na viwanda vyetu vya pwani. Baba Raila Odinga atafufua kiwanda cha mnazi, kiwanda cha korosho, kiwanda cha sukari. Jamani, baba yuko juu, yuko juu. Tutampa tumpi? Mimi naambia kina mama wenzangu, tushone sare na mapema, tuingie State House, tukae na Mama Ida na Baba Raila, tukinywa chai, tukiongea yetu ya kina mama na maendeleo ya kina mama. Kwa hayo mengi ama machache, Baba the Fifth.
Seneta Madzayo, Seneta Madzayo.